Karibisha wale waombolezaji ambao mnawasili, basi umefika muda huu, naomba uweze kuja moja kwa moja hadi hapa ulipo mwili wa mama na uweze kutoa heshima yako ya mwisho. Familia na familia, basi tutakwenda kwa utaratibu ufuatao. Tutaongozwa na watoto wa kiume wa mama yetu Maria wakiambatana pamoja na wake zao, lakini pia watoto wa kike wataambatana pamoja na waume zao. Baada ya hapo, tutawalika wajukuu wa kiume wakiwa na wenza wao, lakini wajukuu wa kike watakuwa pamoja na waume zao. Na baada ya hapo, wale wote basi ambao ni watu wa karibu ndani ya familia, ni ndugu wa mama, ni ndugu katika familia hii wa karibu, basi tutapata utaratibu kwa namna gani basi tutapita na kuweza kuungana na familia na kutoa heshima ya mwisho. Tutanyanyuka tukiambatana pamoja na wenza wetu, tulizunguke jeneza la mama tuweze kupata kumbukumbu ya picha, na kisha baada ya hapo basi tutarudi tulipokuwa tumeketi. Karibuni.
Au usifungue kwanza.
Niombe wenza wao pale walipo,
Watoto hao ni wawili tu eh?
naomba wenza wao pale walipo, nyosha kupungia mama mkono, naomba tupungie mkono, punga mkono hapo ulipo. Basi nashukuru sana watoto wa kiume. Nitumie nafasi hii sasa kualika watoto wa kike wakiambatana pamoja Sehemu ya kutoa tafadhali. Karibuni kwa ajili ya kutoa heshima ya mwisho.
Unajua ule utaratibu sijajua mpaka sasa hivi ukiwa unanipa mwongozo. Mimi sina ule utaratibu. Sijui nani anayo na nani anakaa nao miongoni. Baba taratibu wangu mwenyewe. Utaratibu unatakiwa ni kubeba au ndio unatakiwa.
Tunao vitukuu pia wa mama bibi yetu Maria. Naomba upishe mama kwa kweli tafadhali.
Imeisha tena. Bado washaingia mama. Yule pale.
Tunawasili, naomba tuongeze mwendo kwa wale waliokwisha kuwasili. Naomba tuongeze mwendo kwa ajili ya kutoa heshima ya mwisho. Tuongeze mwendo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu na jamaa mlio hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu Mary aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Toka vilindini na kulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, Uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Maria. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaomboleza, wape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Tujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Tukuzwe Baba. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu, tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Maria uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Basi tunamuingiza bibi yetu Maria kanisani, alianzishia maisha yake katika kanisa. Basi siku ya leo tunahitimisha maisha yake katika kanisa. Naomba tutakapomuingiza kanisani, wakati tunaingia, tutaingia kwa mlango mkubwa wote, tutatoa heshima ya mwisho kwa bibi, alafu ndo unaenda kukaa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini naomba pia sehemu ya nje asikae mtu. Kanisani kuna nafasi kubwa kabisa, ukae kwa utulivu kanisani. Asanteni.
Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika adhimisho la misa takatifu mchana huu kwa namna pekee kabisa kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu bibi yetu Maria. Leo tumefika kwa ajili ya kusherehekea maisha ya Maria aliyoishi hapa duniani. Mungu amemkirimia maisha miaka 104. Tunamwambia Mungu asante kwa zawadi ya maisha yake hapa duniani. Ndio maana nimesema tumefika kwa ajili ya kusherehekea, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Maria hapa duniani. Katika masomo tutakayosikia siku ya leo yanatualika tuweze kutafakari kuhusu fumbo la kifo, na tunapotafakari fumbo la kifo, basi tujaribu na kujiangalia na sisi kuhusu maisha yetu. Je, sisi tumesimama wapi? Maana baada ya Maria huenda ni mimi, huenda ni wewe unayefuata. Je, umejipanga namna gani ili basi ili fumbo litakapofika kwako basi upate kufika mbinguni? Lengo kubwa kabisa tuliokutanika hapa sote, watu kutoka mbali na wanafamilia na ndugu jamaa na marafiki, tumefika kwa ajili ya kumsindikiza huyu bibi yetu. Tunamsindikiza kwa sala pale ambapo ameweza kuishi vizuri na Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa mwanadamu, basi huruma ya Mwenyezi Mungu ipate kutawala, apate msamaha, apate kuingia katika furaha ya mbinguni. Ndio maana sote tuko hapa mchana huu wa leo. Tukiwa na nia hiyo ya kumwombea bibi yetu, tuunganike na nia zifuatazo: kwa kumwombea marehemu Maria Pauli Kinabo, marehemu Marieti, marehemu Yasiri, imeombwa na Neema Kileo. Kwa marehemu wote wa ukoo wa Kileo, ukoo wa Moshi, Soka, ukoo wa Masawe, imeombwa na Primary Kileo. Kwa marehemu Juliani Soka, Elizabeti, marehemu Augusti, Fausta, Konstantini na marehemu Pauline na Leoni, imeombwa na Deo Agosti Soka. Kwa marehemu Paulo Kileo na marehemu Maria, imeombwa na mjukuu Happiness John Kimathi. Kwa marehemu Margareta, marehemu Constancia Kimathi na marehemu wote wa ukoo wa Kimathi, imeombwa na mjukuu wake Happiness John Kimathi. Kwa marehemu John Tony, marehemu Felista, marehemu Sikirini pamoja na marehemu wote wa ukoo wa Chua, imeombwa na Modesta John Chua. Kwa marehemu Maria Paulo Kileo, imeombwa na Modesta John. Anamwombea marehemu Maria Salome Kabahati Pauli Kinabo, imeombwa na mama wa ubatizo Agnes Peter. Kuiombea roho ya marehemu Maria Salome Kabahati Pauli Mzee Kinabo, imeombwa
Sababu hata ikiwa waonavyo watu wanaharibiwa, hata hivyo daraja lao limejaa kutokufa, na wakiisha kustahimili kuudhiwa kidogo, watapokea wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamestahili
Kusherehekea maisha yake, tunapomwambia Mungu asante kwa kujalia miaka hiyo, uzee huo uliotukuka, basi tunaendelea pia kumwombea. Ndio zawadi iliyobaki kwa ajili ya mpendwa wetu Maria. Tunamwombea kwa sadaka hii ya misa takatifu, lakini pia kwa sala mbalimbali, kwa nia za misa mbalimbali. Basi pale ambapo hakuweza kuishi vizuri hapa duniani pamoja na Muumba wake, lakini pamoja na watu wengine, basi huruma ya Mungu itawale, mama yetu mpendwa Maria apate pumziko kule mbinguni. Lakini kama ilivyo desturi yetu sisi wanadamu, awe mkubwa awe mdogo, anapotangulia sote tunaomboleza. Najua kwenye familia wanaomboleza kwa namna pekee wajukuu kupotelewa na bibi, lakini pia kwenye ukoo wa Kileo kwamba wamepotelewa. Kumbe tunachukua pia nafasi hii kuwaambia poleni sana. Lakini tunapotoa pole hizo na kuangalia maisha yake, tunamshukuru Mungu kwa namna Mama Maria alivyokuwa shahidi, shuhuda wa imani. Aliweza kusimama katika imani yake, akawa mama wa Mtakatifu Ana mpaka alipomaliza uzee wake. Kumbe yeye alikuwa thubutu na ujasiri, alikuwa na uthubutu, akijua kwamba maisha ya hapa duniani yanapita. Alijua kwamba siku moja roho yake lazima irudi kwa Muumba wake. Mwili unarudi udongoni, roho inarudi kwa Muumba. Ndio maana alianza kujipanga. Katika maandiko matakatifu tuliyosikia siku ya leo yanatupa tumaini, yanatupa tafakari kuhusu maisha. Yesu tunakutana naye akiwa anawaambia watu makutano, wote alipewa Baba watakuja kwangu, na yote anaenda kwa Baba sitamtupa. Mama Maria yeye alimtafuta Baba. Tunaamini kabisa katika uzee wake Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu alikuja kwa ajili yetu sote na kwa namna pekee pia kwa ajili ya Maria, basi hatamtupa. Kumbe tuendelee kuwa na tumaini kwake, kwa kuwa Kristo alipokuja duniani alikuja ili ayafanye mapenzi ya Baba, na mapenzi ya Baba ni kuhakikisha kwamba wote aliompa Baba watafika mbinguni, wote aliompa Baba kwamba siku ya mwisho atawafufua. Kumbe ni kwa nini tunawaombea ndugu zetu? Tunawaombea ndugu zetu kwa sababu tunajua kwamba iko siku miili yote ya hao ndugu zetu waliomaliza maisha yao basi watafufuka tena upya. Ndilo tumaini. Kama ndivyo basi, na sisi pia tunatakiwa tulioko hapa duniani ambao tunaendelea na hii safari yetu, lazima tufike mahali tujiangalie vizuri. Je, mimi na wewe? Mama Maria leo tunawaambia apumzike, tunawaambia Mama Maria pumzika. Ndio maana hata ile somo la kwanza asema mwenye haki sio na nini, tutaliangalia. Unaogopa? Hamjui? Kuna mtu anasema hivi ni mimi kwa sauti kubwa ili msikie. Kumbe ndugu zangu katika Kristo, kwamba baada ya Maria kuna mwingine anafuata. Sasa kama Yesu alipotumwa duniani na baba yake akatimiza mapenzi ya Baba, je, mimi na wewe tuliotumwa duniani akatuumba jinsi tulivyo na nguvu na kadhalika, je, sisi sote tunatimiza mapenzi ya Baba? Tumsifu Yesu Kristo. Haya mapenzi ya Baba tunatimiza au tunaona kwamba ni safari tu, safari tu, safari tu? Mapenzi ya Baba ni kuhakikisha unaenda kadiri ya amri alizokupa, unaenda kadiri ya wajibu aliokupa. Huko ndiko kutimiza mapenzi ya Baba. Je, sisi ambao tunabaki, ambao tunaendelea Unapoenda kuomba kazi, unaingia kwenye gari, unaenda kwenda kuonana na bosi, si unavaa vizuri? Si mnanielewa? Si unavaa vizuri? Unakaa vizuri, hiyo siku unaoga vizuri, unavaa suti yako vizuri, unaenda kukutana na bosi. Alafu kumbe hiyo siku basi mvua imenyesha. Mvua imenyesha, gari imekuja, unaikimbilia, basi unatembea taratibu mguu isichafuke. Unafika kwenye gari, kwa bahati mbaya unamkanyaga mtu. Unapomkanyaga unatakiwa kumwambia nini? Sasa ukute sasa umemkanyaga mtu, alafu yule mtu unaanza kumtukana. Au yule mwingine amekukanyaga umevaa suti, unaanza kumtukana. Wewe toka, wewe mshenzi na nini na nini, matusi yote. Kwani unioni? Alafu unapofika kule kwa bosi ofisini, unakutana na yule aliyekukanyaga akikuomba msamaha, ndio bosi wako. Utafanya nini? Utafanya nini? Utarudia pale mlangoni au utaendelea kuomba kazi mke na watoto wale vizuri, au utafanya nini? Utaomba msamaha? Utaomba msamaha nini wakati nilikuomba msamaha nilipokukanyaga nikwambia ndugu yangu pole. Ukaanza kutukana kizee, kimezeeka, kicha kadhalika na kadhalika. Alafu kule ofisini utaomba tena msamaha. Kumbe ndugu zangu, kwa mfano huu sisi tuko safarini. Na kama tuko safarini, Mama Maria amemaliza maisha yake. Je, sisi ambao tunasafiri tumekanyagana mara ngapi? Na tunaombana msamaha mara ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Tumeshakanyagana mara ngapi? Na tunaombana msamaha mara ngapi? Hebu tujiangalie vizuri. Kumbe hamna kitu kiko permanent, yani hamna kitu ulicho nacho cha moja kwa moja cha kwako, hamna hata kidogo. Cha moja kwa moja cha kwako hauna. Mwili ni wa udongo, si ndio hivyo? Pumzi ni ya Mungu, nguo zitagawiwa, gari uliko nalo litabaki wajukuu au mtu mwingine kabisa, hata kama unaliendesha kwa utaratibu atajua kuchukua mtu mwingine aendelee kuligonga gonga. Sasa cha nini kung'ang'ania maisha ya duniani? Kumbe ni kutimiza mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu aliyotupeleka. Sasa kama tunatimiza mapenzi ya Mungu, itakapofika siku ya leo tukilala namna hii hatutaogopa. Hatutaogopa hata kidogo. Si ndio maana nimeuliza, je, wewe unatimiza mapenzi ya Mungu? Hebu muulize mwenzako, jirani yako, wewe unatimiza mapenzi ya Mungu? Muulize jirani, niangalie jirani. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tuhakikishe tunatimiza mapenzi ya Mungu kwa yule aliyetupeleka. Lakini kwa namna pekee basi turudi katika somo la kwanza. Somo hili la kwanza limetoka kitabu cha Hekima ya Sulemani. Yanasema, lakini watu wanyofu, watu wenye haki wako mikononi mwa Mungu, mateso yoyote hayatawapata kamwe. Kwamba watu wenye haki wanyofu wako mikononi mwa nani? Mateso yoyote hayatawapata. Hata wakimaliza maisha yao, hawa ndugu zetu kama alikuwa ameishi vizuri, basi hajapotea. Kifo ni daraja, kifo ni njia yetu wote. Kifo ni safari ambayo kwayo tutakapohitimisha maisha hayo tunaingia katika furaha ya milele. Hapo tumekaa vizuri. Hilo ndilo fumbo la kifo. Kama vile tuseme mtu anayetoka kwa ajili ya kwenda kuchimba dhahabu, unapoipata ile lengo lako, tamanio lako, unafanya kazi kubwa kupata dhahabu. Sasa ukishaipata si unafurahia? Sasa sisi tunapambania nini hapa duniani? Si tunatafuta dhahabu, sio? Dhahabu ambayo tutaipata, uwe mzee uwe kijana uwe namna gani, ni kuhakikisha kwamba unafika wapi? Mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye anaendelea kutuambia kuwa wapumbavu walionekana kwamba wamekufa na kufariki kwao kulikuwa jambo baya, jambo la aibu. Kwa mpumbavu kifo ni kitu cha ajabu sana, lakini kwa mtu mwerevu kifo ni safari.
Kifo ni sehemu ya maisha. Kifo ni sehemu ambapo tutakapokutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Na tutakapokutana naye atatuambia, njooni ninyi mliobarikiwa, mrithi ufalme wa mketi katika kile kiti alichotutayarishia. Yesu alienda akatuambia naenda kuandalia makao. Hapo tumeelewana? Sasa anasema aliwajaribu kama dhahabu katika tanuru, akawapokea kama dhahabu ya kuteketezwa. Wakati wa kupata tuzo utakapofika, watang'aa, watameremeta kama kimulimuli. Kwamba katika maisha yetu sisi tunaosafiri, sisi sote tuko tunatafuta tuzo. Paulo anatuambia watu wanaofanya mazoezi, tuseme watu wanaokimbia, wanakimbia ili kupata tuzo, si ndio hivyo? Kupata tuzo, kupata nishani, kupata heshima. Sasa sisi tunapokimbia, tunakimbia wote kutafuta nishani isiyoharibika, na nishani isiyoharibika ni kule kuunganika na Kristo. Sasa ndugu zangu wapendwa, tunapomsindikiza bibi yetu huyu ambaye amekula miaka 100, hivi mimi na wewe nitafikia hapo 104? Nani atafika? Nani atafika? Hatujui. Hatujui. Lakini kwa nini bibi amefika miaka 104? Amri ya 4 inasema waheshimu baba na mama mpate miaka mingi na heri. Sasa baba na mama sio tu yule ambaye amekuzaa, hata ndugu zako, hata majirani zako, hao ni baba na mama. Hapo tunaelewana? Yule yeyote anayekupa jambo la hekima, huyo ni baba na mama. Lakini pia amefika miaka 104 kwa namna alivyochagua kuishi maisha yake. Kwanza kuyaunganisha na Mungu. Pili, akaondoa yale makandokando ambayo yalikuwa yanamletea maumivu bila yeye kutaka. Makandokando hayo ni yapi? Bibi huyu sidhani kama alikuwa anaweka vinyongo. Angekuwa anaweka kinyongo ingekuwa tushamzika mapema sana. Hapo tumeelewana? Yaani kiukweli kabisa mtu hawezi kufika miaka 400, 104 huko ndani ya roho yake kuna makandokando, haiwezekani. Je, mimi na wewe huko rohoni kuna nini? Tumsifu Yesu Kristo. Rohoni kwako kuna nini? Kuna watu wengine wako hapa wanasema sitakaa nipatane na mtu fulani, sitakaa nipatane na fulani na fulani na fulani. Sasa wewe unapita unaenda safarini, na ndio njia ambayo tumeambiwa kwa njia hiyo tutafika mbinguni. Mpende jirani, alafu mpende na Mwenyezi. Hapo tumeelewana? Sasa huko moyoni wewe umejaa, unaambia tutaenda kupatana mbinguni. Mbinguni huko hamna nafasi yako wewe. Hiyo nafasi yako moja kwa moja jua wewe ni matendo ya mshetani. Hapo tunaelewana? Lakini pia bibi huyu katika safari yake ya maisha, kama nilivyosema, kuna vitu vingine aliviweka pembeni, aliachilia mambo yakaenda, hakubeba beba. Ngoja nitoe mfano, natumai nishautoa sehemu nyingine. Kuna vijana wawili walikuwa wanasafiri. Katika safari yao iliwapasa wapite jangwani. Sasa walipokuwa wanazungumza, mazungumzo yao akapeleka, wakaanza kulumbana. Sasa malumbano yakazidi, mmoja akachukua akampiga mwenzake kofi. Aliyepigwa kofi akaandika pale chini, mchanga wa jangwani, rafiki yangu mpendwa leo amenipiga kofi. Akaendelea kusonga mbele, wana malumbano, aliyepiga kofi akatukana, aliyetukana akaandika, rafiki yangu mpendwa leo amenitukaa. Wakaendelea, wakafika kule jangwani, wakakuta sehemu yenye maji. Maji jangwani na safari ndefu, ina maana unahitaji kunywa. Wanapokimbizana kule, yule aliyepigwa na kutukanwa akataka kudondokea kwenye kisima, akateleza, anaingia kwenye Na kutukana na kuokoa, akamwambia nilipokutukana na kukupiga uliandika kwenye vumbi. Mbona nilipokutendea hili jambo umeandika pale? Akamwambia nimeandika kwenye, uliponitukana na kunipiga nimeandika kwenye vumbi ili upepo utakapokuja uondoke na kila kitu. Lakini huu wema ulionitendea nimeuandika kwenye mwamba ambapo hamna kitu chochote kinaweza kuondoa wema huo. Sasa mimi na wewe tunaandika wapi wema wetu na mabaya yetu tunaandika wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tujiangalie kabisa, naomba tujiangalie kabisa, tujiangalie kabisa. Wajukuu mpo? Hebu simameni wajukuu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wajukuu hawa ambao wako mbele yao. Sidhani kama ni hawa tu, wengine labda waje, si ndio hivyo? Vitukuu nao vimebebwa, watoto basi karibu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bibi huyu ambaye amelala hapa kwa ukarimu aliouonyesha, kwa ukarimu wa watoto aliowaonyesha. Hivi ingekuwa bibi huyu asingekuwa mkarimu, hawa watoto wangepatikana? Hawa wajukuu wangepatikana? Vitukuu vingepatikana? Swali la kujiuliza, sisi ni wakarimu kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu alipotuumba alituambia, enendeni ulimwenguni mkaongezeke na kuitisha. Sasa sisi tunafanya hiyo kazi, tuliobaki tunafanya hiyo kazi. Lakini sivyo tu, bibi huyu Mama Maria wakati anawalelea watoto walikuwa wanakula kwenye chungu kimoja, kwenye sufuria. Hapo tumeelewana kuanzia mwanzo mpaka sasa. Kama walikuwa wanakula kwenye sufuria moja mpaka wakawa wakubwa mpaka sasa hivi, je, mpaka sasa hivi wanakula kwenye sufuria moja? Ni swali la kujiuliza. Kumbe tunapomsikiliza bibi yetu huyu Maria, hebu tuache yale ambayo yako kando kando, yale ambayo yanatufanya tusiwe wamoja. Sisi sote, Kristo alisema sala yake kubwa ile ya kikuhani inasema, na waombea wawe na umoja kama mimi nilivyo na umoja na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba sisi sote tulioko hapa tunaanze maisha mapya. Hakuna kitu tunachoking'ang'ania. Uwe mnene utakufa, uwe mwembamba utakufa, uwe mrefu utakufa, uwe una fedha utakufa, uwe hauna. Sasa unaringia nini? Kumbe sote ni sawa. Iko siku sote mambo yetu yatakuwa draw. Sasa kama atakuwa draw, lakini kumbuka hiyo roho lazima irudi kwa muumba wake. Hiyo roho ikirudi tena kwa muumba, hapo unaulizwa maswali. Hapo sasa utajibu namna gani? Lazima utafika ukae kwenye kile kiti uulizwe maswali. Utakapoulizwa maswali hapo, ndugu zangu, utaangaliwa jinsi ulivyoishi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini bibi yetu huyu ambaye amefikisha miaka 104, tujaribu kuiga yale matendo mazuri aliyotufundisha, yale matendo mazuri ambayo alituelekeza. Kwa namna hiyo tutakaa vizuri. Sasa hivi kina mama wengi wanapata presha, sukari, wengine huko barabarani unakuta jamani, unakuta mtu anaongea mwenyewe. Ni kwa sababu gani? Wakina mama mpo? Ni kwa nini mnaongea wenyewe barabarani? Eh? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Wakina mama mnaongea wenyewe barabarani kwa sababu wengine mumechukua vikoba, haujamwambia mume, umekopa, kile kikoba kiendi vizuri, unahitaji kurejesha, umeweka ng'ombe iwe collateral au umeweka nyumba iwe collateral. Kwa nini usiongee mwenyewe? Bibi huyu angekuwa anaongea mwenyewe kwa mambo hayo angekuta ashamalizika. Wengine wamekuwa kichaa sana. Kwa hiyo tunapomwona bibi huyu, tukubali kushirikishana, tukubali kubebana, tukubali kusafiri kwa pamoja, tukijua kwamba sote ni njia yetu. Tukae vizuri, tuanze upya, tukijua kwamba baada ya huyu bibi huenda ni mimi ninaingia kwenye hii hapa, au huenda ni wewe unaingia wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Hapo umejipanga pabaya.
Mmejipangapangaje kuingia hapa? Mnapaogopa eh? Mbona mnaniangalia mnapaogopa? Eh? Basi kama unapaogopa, jitengenezee njia yako vizuri. Lazima mwanadamu yoyote ambaye amezaliwa na mwanamke lazima ataonja. Sasa kama utaonja mauti, unaogopaje kujipanga kuingia hapa? Kaa vizuri, njoo kanisani, sali, nenda jumuiani, ishi na watu. Hapo tunaelewana eh? Fanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mapenzi yaliyotupeleka. Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya marehemu Maria ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. E Bwana, uijalie pumziko la milele, apumzike kwa amani. Tusimame kwa sala za waamini. Tumwombee huyu ndugu yetu Maria kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Utaitika twakuomba utusikie. Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, e Bwana. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu aondolewe dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu apate msamaha wakitumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tukae. Muda wa matoleo.
Unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletao wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea sadaka ya shukrani, sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye aliyetufanya sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, uangalie kafara la upatanisho wetu, upende kuliimarisha kanisa, upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Dodovic Joseph Minde, pamoja na maaskofu wote, maklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Tunakuomba umkumbuke mtumishi wako Maria uliyemwita kwako kutoka dunia hii, ujalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana na wewe nawe milele yote, na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu,
Wakati tunaendelea kusikiliza historia, kama hujawa kwenye mtiririko wa salamu za pole, nikimaanisha salamu za rambirambi, basi tumia nafasi hii wakati tunaendelea kusikiliza historia. Karibu mjukuu hujaandaliwa. Pendo.
Tumsifu Yesu Kristo. Wema wako. Kuolewa. Mama na bibi yetu aliolewa mwaka 1945 na mzee Kinabo Kileo. Mwanzo 2:15. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bibi na mama yetu alijaliwa kupata watoto 7, walioko hai ni watano, wa kiume watatu na wa kike wawili. Alijaliwa kupata wajukuu 24 na vitukuu 36. Kazi. Bibi alikuwa anajishughulisha na kazi za kilimo na biashara. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu ithibitishe. Ugonjwa. Bibi yetu hakuwa anasumbuliwa na ugonjwa wowote. Kifo chake kimetokana na kuwa mzee sana. Hali ilibadilika ghafla na kupelekwa hospitali ya Muriet, na ilipofika tarehe 11 mwezi wa 9 2024, Mungu aliichukua roho yake. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ayubu 14:27. Bibi yetu mpendwa, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako na mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Shukrani. Shukrani ziwaendee madaktari wote wa hospitali ya Muriet, Jumuiya ya Fabiano Sombetini, Moyo wa Yesu, padri aliyetuongozea ibada, grupu la Utama, WAWADA, kikundi cha WAWADA kutoka Arusha, Tusaidiane grupu, Lukundane kwaya, ndugu jamaa na marafiki. Bibi amefariki akiwa na miaka 104. Hitimisho. Amini nawaambieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yohana 14:27. Mwisho, tunamshukuru kila mmoja wenu kwa kutukimbilia wakati wa uhitaji. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mjukuu kwa kusoma historia kama ilivyoweza kuandaliwa. Basi niombe sasa nitumie nafasi hii kualika wale ambao walipata nafasi ya kujiandikisha kwenye orodha yangu ya salamu za rambirambi. Niombe utakaposikia jina lako basi unasogea hapa mbele na tunakwenda kwa haraka kidogo. Salamu za kwanza, tunazo salamu kutoka Watama. Niombe msemaji wa Watama, naomba aje kusogea. Lakini tuna salamu kutoka shirika la Mtakatifu Anna, naomba msemaji asogee. Tuna salamu kutoka kikundi cha WAWADA Arusha, naomba msemaji pia. Tuna salamu kutoka kikundi Tusaidiane Group, naomba pia msemaji. Na tuna salamu za Lukundane Kwaya, lakini pia tuna salamu pia kutoka utume wa kwaya. Kwa hiyo niwaombe wasemaji wa salamu hizo, niwaombe wasogee kwa ajili ya kuwasilisha. Karibu.
Mheshimiwa Baba Padre, Katekista, familia yote ya Kileo, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya kuwakilisha wanachama wawili ambao hawako hapa leo, Saitoti Kinabo Kileo na Irene Daniel
Heshima wa Padri, tumsifu Yesu Kristo. Waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama hapa ni shirika la Mtakatifu Ana kigango cha Utaruni, kwani Imelda ni mwanachama wa shirika la kigango cha Utaruni. Tunampa pole. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Mheshimiwa Baba Padri, tumsifu Yesu Kristo. Waumini wote tumsifuni Yesu Kristo. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya kikundi cha kusaidiana Utaruni kwa ajili ya Imelda John Kimati. Hivyo tunapenda kuungana na nyie na kumpa pole nyingi sana kwa kuondokewa na mama yake mpendwa. Salamu zetu tutazikabidhi kulingana na utaratibu wa kikundi chetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nimesimama hapa kwa niaba ya kikundi cha Tukundane ambacho Imelda ni mwanachama ndani ya kikundi chetu. Tunatoa pole nyingi kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama kwa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza, tunatoa pole kwa familia ya John Aloisi Kimati pamoja na mke wake Imelda ambao ni viongozi katika jumuiya yetu. Ya pili, natoa kwa niaba ya mama wa WAWATA mitaa ya Rikomna ambaye mama Imelda ni mwana wa WAWATA mwenzetu. Raha ya milele umpe Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Nawakilisha shirika la utume wa kwaya shirikisho Utaruni kwa Bi Imelda ambaye ni mwanakwaya mwenzetu. Naomba kumkabidhi rambirambi zake, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu waombolezaji, mimi nasimama hapa kwa niaba ya kikundi cha Arusha WADA Group ambao tunaishi Arusha. Mwana kikundi mwenzetu ambaye anaitwa Teresia, ambaye ni mtoto wa marehemu mama yetu, ni mmojawapo katika wanakikundi. Sisi tuna neno moja tu la kumwambia mama yetu Teresia ambaye ni mtoto wa marehemu. Ukimwamini Mungu kila jambo litatimia. Na pia tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Na pia tunamwambia kwamba tuko pamoja tangu tulipopata msiba hadi tutakapohitimisha katika kuvuta kanga. Rambirambi zetu tumeshazikabidhi kwa mujibu wa katiba yetu. Raha ya milele umpe Bwana.
Yesu Kristo. Itifaki ikiwa imezingatiwa, kwa majina ni Mwalimu John Kimati, ni mwenyekiti wa kigango cha Utaruni. Basi nipende kuchukua nafasi hii kumpa sana Imelda pole sana kwa kuondokewa na mama yake mpendwa, na salamu hizi ni kwa niaba ya kigango, kwa kuwa Imelda ni mhudumu katika kigango hiki. Basi tunatambua huduma yake katika kigango na tunaendelea kumpa pole na kumwombea kupokea hayo yote kwa imani kuu, na Mungu aweze kumpa ujasiri wa kuweza kukamilisha huzuni hiyo, na tuweze kumwombea mama yetu aweze kufika mbinguni. Roho ya marehemu mama yetu ipate rehema kwa Mungu, ipate kupumzika kwa amani. La pili, niweze kuendelea kutangaza kwa wanakigango pamoja na watu wote ambao wamefika hapa, bado tunaendelea na shughuli za kigango na tuna ujenzi mbalimbali pamoja na kukamilisha shughuli mbalimbali. Kwa hiyo basi tunaendelea kualika kila mmoja wetu kushirikiana nasi kwa pale ambapo tunakuwa na uhitaji, basi mtuunge mkono ili tuweze kukamilisha kazi yetu ya ufundi wa tarazo, kukamilisha komunio reli, kukamilisha ujenzi wa choo na kuanza kazi nyingine mpya na kuanza kazi nyingine mpya. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nipende tena kuchukua nafasi hii kutoa salamu za pole kwa familia ambapo bibi yetu mpendwa Maria ametangulia katika maisha haya.
Tunaagana salama. Sasa huyu bibi ambaye siku ya leo tumemuingiza hapa kanisani, tumemuingiza tukafanya misa takatifu, si ndio sadaka tuliyoiamini? Kama tumeamini kwenye sadaka hiyo, naomba iwe hiyo tu. Saito, tumenielewa? Yaani iwe sadaka hiyo ya misa tu inatosha, usije kuwa na sadaka nyingine ambazo zinaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenielewa sio? Alafu cha pekee kabisa, ndio maana pale mlangoni tuliweka hapo kile kisonzo kwa ajili ya kuendelea kutolea nia za misa. Ile hela sio kwa ajili ya mambo mengine. Kila mtu aliyetoa pale anaendelea kumwambia Mama Maria anamwombea apate pumziko la milele mbinguni. Ile hela sio wanafamilia, sio wanaukoo, wala sio kwa ajili ya kununulia mbegu. Naomba nitoe fundisho hilo kabisa. Watu wametoa kwa lengo la kumwombea bibi yetu misa. Hata sehemu yoyote ile lengo litimizeni, mumwombee pale ambapo basi hakuishi vizuri kama nilivyosema mwanzoni. Basi kwa sala zetu sisi na sadaka ya misa takatifu na tutakazoendelea kutolea, basi bibi yetu apate pumziko la milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusimame kwa sala ya umilele. Leo tunamsindikiza ndugu yetu Maria katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu.
Uliye mbinguni,
Salamu Maria. Atukuzwe Baba. Raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani. Niwaombe wale watoto watano wa Mama Maria waje wamfuate mama yao.
Ukaleta amani kule nyumbani kwa mamangu. Mamangu, nenda ukaleta amani kule nyumbani. Kwa Pauli nao.
Sasa tupeleke mama yetu mpendwa wetu Maria, tukijua kwamba makaburini, tukijua kwamba tutakutana naye katika uzima wa milele. Maria apumzike kwa amani. Basi tunampeleka bibi yetu kwenda makaburini.
Naam, basi ibada imemalizika katika kanisa hili la kigango cha Otaruni hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, na mwili wa Bibi Maria Paulo ndio unaondoka hapa kuelekea nyumbani pale ili kuanza rasmi ibada ya sehemu ya pili kwa ajili ya maziko siku ya leo. Ungana nami basi Chinga One Online TV station naga kazi mbovu.
Naomba tujipange hapa, simama hapo na utasimama hapa. Niombe wale wenye mashada pia tutengeneze mistari miwili, tutengeneze mistari miwili. Patie neema la shada la msalaba, patie. Naomba sasa wajukuu pamoja basi na nguvu kazi kushirikiana eneo hili, basi niombe tusogee hapa lilipo gari na tuweze kushusha mwili taratibu, mwili wa mama na bibi yetu kuelekea katika nyumba yake ya milele. Niombe sasa tutaanza maandamano taratibu, huku basi tukiendelea kumsubiri baba padri kufika eneo hili la familia. Tafadhali twende taratibu wakati baba padri anasogea eneo hili.
Bwana unihukumu, unitetee kwa taifa lisilo haki. Uniokoe na mtu, uniokoe na mtu wa ila, mtu yule wa ila asiye haki.
Naomba tupeleke kaburini moja kwa moja tafadhali.
Uliye Mungu wangu, kwa nini
Taratibu.
umeniupa? Ee Bwana unihukumu, unitetee kwa taifa lisilo haki.
Niombe pia wale tuliovaa kofia, vua kofia hapo ulipo, bado ibada inaendelea. Kwa hiyo niombe tuvue kofia.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu ndugu yetu Maria ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitika twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, zipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko mwanao. Naomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu Maria toka uzima huu, tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu.
Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Taratibu.
Maria, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako alioanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunakuomba akupe furaha ya milele. Maria, wewe ni mavumbi, utarudi kwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na kwamba tujue tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani.
Asante sana Baba Padri. Basi niombe tafadhali tumpatie katekista udongo kwa ajili ya kumsindikiza mama. Wakati huo pia akisogea katekista, nitamwalika Peter Kinabo pamoja na mke wake. Peter Kinabo pamoja na mke wake. Nyuma yake nitawalika watoto wa marehemu Alex Kileo pamoja na mke wake, Teresia Kileo pamoja na mume wake, Amelda na mume wake, Mtembezi na mke wake, Saitoti na mke wake. Tumpe nafasi pia mama wa ubatizo. Nimwalike pia kaka wa marehemu Bene Otaro. Mwalike pia mdogo wa marehemu Celestina, wakiwenza wa marehemu pate nafasi, wajukuu wa marehemu wakiongozwa na Mapambano pamoja na Neema Saitoti. Majirani, tupate wawakilishi wa majirani, tupate kitukuu moja kwa niaba ya vitukuu wote. Nimwalike mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Abiana kutoka pale Sombeti, jumuiya ya Feridiana na Ignas wa Antikia, naomba wapate nafasi wenye viti hao. Mwakilishi wa kikundi cha Wawada kutoka pale Arusha, mwakilishi wa Otama Group, mwakilishi wa kikundi cha Tusaidiane Group, kikundi cha Lukundane Kwaya tupate mwakilishi, lakini pia tupate mwakilishi moja wa utume wa kwaya. Niombe tafadhali, kama hujasikia jina lako, ni vyema tuende na muda pia, hali ya hewa tunaiona, basi niruhusu nguvu kazi kurudisha udongo, na baada ya hapo basi tutaanza kutawanya yale mashada moja moja. Naomba nguvu kazi tuanze kurudisha udongo kwa utaratibu mzuri. Karibuni sana kwaya. Nimekumbushwa tuendelee kuvua kofia kwa wale ambao tumevaa kofia. Kule barabarani tumevaa kofia. Kama unamwona jirani yako amevaa kofia, hakikisha basi anatoa kofia hiyo au kusogea eneo hili kuwa mbali kabisa kama hawezi kutoa kofia hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwa.
Unahesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Ili wewe uogope, nimemngoja Bwana, roho yangu na neno lake nimelitumaini. Kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama?
Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Maria, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo, aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Ya msalaba tuokoe.
Ule mishumaa chini, weka pembeni kabisa. Tunasema bibi pumzika kwa amani. Wajukuu tunafuata, karibuni wajukuu, tuje kwa makundi, naomba tuje kwa makundi. Lije kundi la kwanza lifuate la pili. Naomba sasa kundi la pili lifuate kundi la pili tafadhali, tunapata picha. Karibu Padri.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mwenyezi Mungu mpaji wa maisha, tunasema asante kwa maisha uliyomjalia bibi yetu Maria. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma na upendo wako upate kumpokea bibi yetu katika ufalme wako. Lakini pia sisi ambao tu wasafiri, tutakapomaliza maisha hapa duniani tupate kufika huko kwenye makao ya milele mbinguni. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wanao hawa sisi tuliokutanika hapa, tunakuomba tuongoze na malaika wako Rafaeli katika safari ya kurudi makwetu tupate kufika salama. Tunakuomba pia ubariki mapaji yaliyoandaliwa siku ya leo tunapomsindikiza bibi yetu Maria, tutakapoyatumia yatupe nguvu za kutumikia vyema kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani ya Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Asante sana Baba Padri. Basi nimwombe sasa msemaji wa familia kwa ajili ya kuweza kutoa neno la shukrani. Naomba msemaji aweze kusogea kwa ajili ya kuweza kutoa neno la shukrani. Naomba aliandaliwa, karibu tafadhali.
Ndugu zangu waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Familia ya Kinabo Kileo inawashukuru sana sana tena mno kwa wote ambao wameacha shughuli zao wakatukimbilia kwa ajili ya msiba huu wa bibi yetu. Pia tunaomba kwamba mtupe tena tuendelee na ushirikiano huo mpaka hapo tutakapovunja tanga, na tanga tutavunja siku ya Ijumaa. Ninaomba ushirikiano huo uwepo vile vile. Pia kuna kitu ambacho kimeandaliwa kama chakula na kinywaji. Nitawaomba sana tuende pale kigango cha Otaruni, ndio mahali hapo chakula kimeandaliwa. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.
Basi nikushukuru sana msemaji wa familia ya kina Kileo kwa kuweza basi kutujuza siku ambayo basi inafika hitimisho, tuweze basi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea na majukumu mengine. Basi nitumie nafasi hii sasa, chakula kimekwisha kupata baraka, ni vyema basi tukaanza maandamano tena kuelekea pale kanisani Kigangoni, kwani kila kitu kimeweza kuandaliwa eneo lile. Kumbuke pia tuko na Chinga Online TV. Vyema pia utakavyohitaji kumbukumbu kama ya siku ya leo, utaingia pale YouTube, utaandika Chinga Online TV, basi utaweza kumpata mbashara kabisa na matukio mbalimbali tutaweza kuyakuta kule YouTube.